Ni sawa na kupewa taji kwenye sahani ya fedha, alitamka Mangwasha bila kuwazia aliyonena. Alishika tama, machozi yakamdondoka, kamasi jembamba likaanza kumtoka. Akalipenga huku akitikisa kichwa. Alitazama upande wa machweo ya jua. Rangi ya hudhurungi iliyochanganyika na nyekundu iliashiria mwisho wa siku nyingine. Iliashiria pia mwisho wa matumaini yao, kwani siku inayofuata ni ya uchaguzi. Tayari jua lilikuwa likiagana na mbingu na kuupisha usiku uliojaa huzuni. Mangwasha akahisi kibaridi kikali mwilini. Sasa alifahamu fika kwamba Lonare katu harudi. Nafsi yake ilitaka kuukabili ukweli huu, lakini moyo ulikataa. Moyo wake ukazidi kumrai na kumkumbusha kwamba uvumilivu ndio ujengao imani. Alipokuwa akiwazia hili, Mrima aligeuka na kumwambia, Mangwasha, mke wangu, lazima sasa tuukabili ukweli, hatuna jingine. Kauli ya Mrima ilimsukasuka maungo. Akajua kwamba wakati umefika wa kuukabili ukweli ingawa mchungu. Hakutamka neno. Alijizoa kutoka kitini, akafululiza hadi kitandani. Hapo alijifunika shuka gumbigumbi, machozi ya moto yakimtoka kuwili. Siku iliyosubiriwa nchini kote Matuo iliwasili. Ilikuwa siku ya siku. Ilikuwa siku ya kuamua mshindi na mshindwe kwa wagombea viti wa Matuo. Lakini kwa Lesulia ilikuwa siku ya kusherehekea mwanzo wa awamu nyingine ya utawala wake. Wafuasi wake walijitimua vifua. Walitangaza hadharani kuwa Lesulia ameshavalishwa taji. Alfajiri na mapema, miale ya jua ilianza kuremba mbingu kwa rangi nzuri ya kuvutia. Ilikuwa siku nzuri ya Mungu, siku iliyotarajiwa kuleta raha au karaha kwa wananchi wa Matuo. Hadi wakati huu, hakuna aliyekuwa na habari zozote kumhusu Lonare. Wengine sasa walikata tamaa ya kupatikana kwake. Baadhi ya wafuasi wake wakaelekea kwenye vituo vya kupiga kura shingo upande. Wengine wakashika shughuli zao kwani walikata tamaa. Ndoto ya kumwona kiongozi wao ilikuwa imedidimia dididi. Tayari kwenye vituo vya kupigia kura, milolongo mirefu ya watu ilionekana. Kuna waliobeba hata vigoda vya kukalia ili kupunguza machozi ya kusimama. Kuna walioleta watoto migongoni mwao wakidhani wataonewa huruma na kuachiwa nafasi wapige kura. Wako wale waliotolewa hospitalini wakiwa bado wanaugua magonjwa mbalimbali ili wapige kura. Wengine wakijikokota kwa maumivu, wengine wakiwa kwenye viti vya magurudumu, wote wakielekea katika vituo hivyo. Maajuza na mashaibu hawakusalia nyuma. Waliinamia mikongojo yao huku makunyanzi ya uzee yakidhihiri maungoni, nao pia wakisubiri kupiga kura, ili mradi kila aliyekuwa na kadi ya kupiga kura alifika kituoni. Mangwasha na mumewe walidamka asubuhi na mapema. Hata wao walitaka kuwahi mapema kabla ya kutatizwa na milolongo mirefu ya wapiga kura vituoni. Mioyo yao ilikuwa mizito. Wazo la kukosekana kwa Lonare siku hii Hajatembelewa na usingizi kwa sababu ya wingi wa mawazo. Naye Mrima usingizi ulipohama, aliinuka kitandani na kusoma mabuku yake. Wakati mwingine aliyokodolea macho tu maandishi vitabuni bila hata kuelewa chochote alichosoma. Msongo wa mawazo haukumpa nafasi. Mangwasha alipoufungua mlango wa nyumba, aliruka kama mwizi. Alitoa hasira iliyomshtua kila mtu, hata majirani. Mama yangu we, Mrima njoo upesi. Ui, majirani amkeni njooni yeye. Mangwasha alipaaza sauti akasikika kwa mbali. Mrima alimfuata mbio na kutazama kilichomshtua mkewe vile. Toba, siamini macho yangu. Hivi yu hai au keshafariki kitambo? Mrima aliuliza huku akirudi kinyumenyume kama aliyeona kizuu. Majirani walifika pale na kwa muda mrefu. Kizaazaa kikashuhudiwa katika maskani ya Mrima. Maswali yakawatoka watu mfululizo na hakuna aliyekuwa na jibu. Lonare alikuwa karibu na kizingiti cha mlango. Alikuwa yu maji, hajiwezi, hajitambui. Kalala kifudifudi huku mwili ukiwa na majeraha mengi. Nguo zake zilikuwa mararu, miguu ikadungwadungwa, utadhani alitembea juu ya misumari. Miguu hiyo ilikuwa imefura mithili ya mtu aliyepiga mirundi mwendo mrefu. Haya yote yalipokuwa yakiendelea, hakuna aliyethubutu kumkaribia. Walimtazama kwa mbali wakigitagita kama waliona kiota. Mangwasha aliutazama umati uliokuwa ukiongezeka katika makazi yao, lakini hakuna mtu aliyemkaribia Lonare. Hata Mrima na Sauna walijitenga mbali naye, mikono mashavuni. Mangwasha alivumburuka na kwa sauti kali akasema, bila shaka aliyemleta hapa alijua kwamba atasaidiwa. Alipotamka haya, alimkimbilia Lonare akamtikisa mwili. Lonare alifungua macho akamtazama, kisha alijaribu kujiinua na hapo ndipo watu walimkimbilia na kumuinua. Wengine walimpiga pambaja, ilhali wengine wakilialia utadhani walikuwa wamefiwa. Baadhi yao pia walirukaruka kwa furaha wakijua kuwa kiongozi wao yu hai.